Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba nyimbo ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide basi imeweza kwenda mbali sana, imeweza kwenda far away, na kila mmoja hilo ameweza kuliona na kila mmoja lazima azingatie hiyo, na ndio maana kila kitu kimekuona kinakana clear sana. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupokea nyimbo hiyo hapo ya Diamond Platnumz, mpenzi wake huyo, na Koffi Olomide. Na Zari the Boss Lady ameonekana kabisa kuonyesha yale maono ambayo yeye angeweza kuyafanya na yale maono ambayo kusema za kweli kila mmoja asingeweza kuamini kama kweli angeweza kuyashengendua ama angeweza kuyanyambua. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya dada pia ambao wanaonekana wanajua sana kucheza, na ndio maana always haonagi aibu wala haonagi kiwewe katika swala la kucheza ama katika swala yeye akisinki kwamba anahitaji aburudike. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady kumfanyia Diamond Platnumz, ni kitu kikubwa sana, na kitu hiki hapa kinaonyesha ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa na mapenzi makubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni watu wachache sana wangeweza kufanya kitu kama kile ambacho angeweza kukifanya Zari the Boss Lady. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na mashabiki, na mashabiki wamekuwa wakimpenda sana Zari the Boss Lady kwa kile kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady sio mtu wa kupindisha pindisha. Kama kuna sehemu ambayo ingeza haijakaa sawa, basi angeweza kuongea, lakini kama kuna sehemu ambayo imekaa sawa, basi angeweza kufunguka vile vile. So Zari the Boss Lady ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifurahia ama wameonekana wakiwa wanapenda kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz, na ndio maana hata Zari the Boss Lady watu wengi hawajaweza kushangaa baada ya kuona kwamba ameweza kucheza nyimbo ya Wa ya Koffi Olomide na mpenzi wake Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu cha kuzingatia sana, na Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa sana credit katika nyimbo za Diamond Platnumz kwa sasa hivi, baada ya kila kitu kuwa sawa, kuonekana kila mtu kama vile pia hawana tofauti zozote kwa sasa hivi. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Zari the Boss Lady at this time, kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana kwa sasa hivi amekuwa matured enough, amekuwa matured well, na kila mmoja akiamini kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao kusema ukweli kwa sasa hivi anaweza kuwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akikizingatia sana na kila mmoja amekuwa akikipenda sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond na Zari the Boss Lady wapi waliweza kutoka na wapi waliweza kwenda, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni bora sana kwao, lakini pia ni kitu cha kuzingatiwa sana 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 kwa upande wao. So bwana, mauno ya Zari the Boss Lady unaweza kusema kwamba ni mauno fulani hivi ya kibabe, ni mauno fulani ambayo yamekwenda shule na kila mmoja ameweza kushuhudia ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kucheza nyimbo hiyo hapo ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kinaonekana ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiteka kila aina ya baby mama wake, na kila baby mama wake amekuwa akionekana kupenda sana nyimbo za Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na heshima kubwa sana na wamekuwa wakieleweka kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So kile kitu ambacho wamekuwa wakifanya Diamond Platnumz ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipendezewa nacho, na ndio maana unakuta mtu mpaka Zari the Boss Lady anaamua kuchukua muda wake na kuweza kucheza kidogo dakika mbili tatu nyimbo ya Diamond Platnumz, unachukua unaweka wa e bwana, kitu hicho hapo unaweza kuona it's very simple, lakini moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikitrend sana kutokana na vile tu watu ambao wameweza kukaa chini na kuweza kuandika na kuweza kuimba. So Zari bana ameamua kuisifia live kabisa nyimbo hii hapa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Zari amekuwa akipenda sana kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz, na hii yote inaonekana ni jinsi gani ambavyo kuna love, kuna happy kati yao wawili, kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu ni ngumu sana kwa mwanadada kuweza kumshawishi na kufanya kitu ambacho kusema za ukweli kingeweza kukunufaisha wewe au kingeweza kukugea Respect wewe, lakini tumeona kabisa Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiamini kabisa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia amekuwa akipenda sana kile kitu ambacho amekuwa akitaka kukifanya, lakini pia akakifanya kwa usahihi. So kitu hicho hapo kinaweza kukufunza vitu vingi sana kwamba Tanasha Donna, Zari the Boss Lady ni mwanamke wa aina gani, lakini pia ni mwanamke ambaye anampa heshima kubwa gani Diamond Platnumz, na ndio maana akaamua kufanya vitu kama hivi hapa kuweza kusifia nyimbo ambayo ni ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz. Ni kitu cha kukubalika sana, lakini pia ni kitu cha kuigwa sana. Tunaona kabisa Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye hanaga hiana kabisa juu ya Diamond Platnumz. Angeweza kumsifia Diamond Platnumz at any situation, na ndio kitu ambacho ameweza kukifanya. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao tumeona kabisa wamekuwa na akili nyingi sana na wamekuwa wakifanya kila kitu, sio kwa sababu ya kuiga tu au kwa sababu ya kutaka sifa, bali anaonekana ni ile love ambayo amekuwa nayo, na ndio maana bila hiana ameamua kuweka wazi juu ya nyimbo ya Diamond Platnumz kuwa ni nyimbo moja kati ya nyimbo kali sana ambazo hajawahi kuzisikia hapa Afrika, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kuvunja rekodi kubwa sana. So tunaona Zari the Boss Lady ni mtu ambaye amekuwa akionyesha upendo mkubwa sana na amekuwa akipenda kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wa Diamond Platnumz. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akionekana amekuwa akimrespect sana Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akikubali kazi zake zile alizokuwa ambazo amekuwa akiimba. Tunaona Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wameweza kutoka mbali sana, na mpaka hapa alipofikia, kusema za kweli ni safari ndefu sana. Zari the Boss Lady toka alivyotua katika kipande hiki hapa cha Tanzania, tumeona ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa na ujasiri mkubwa sana juu ya Diamond Platnumz, na ndio maana siku zote amekuwa akionekana kabisa akieleweka na akiwa anafurahia kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda na wamekuwa wakifurahia juu ya nyimbo za Koffi Olomide na Diamond Platnumz, kwa sababu ngoma hii hapa toka tu ilivyotoka video yake, basi kila mmoja amekuwa akiipenda sana style na kila kitu ambacho kimekuwa kikifanyika katika video ile pale, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiipenda sana. Lakini Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipewa ujasiri mkubwa sana na Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua kuweza kuongea chochote kuhusiana na kila kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady ameweza kuonekana kuipenda nyimbo sana hii hapa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide, na kila kitu kikionekana dhahiri kabisa kweli. Ndugu mtazamaji wangu, kwa sasa hivi ni time yako hii hapa ya kuweza kucomment katika video yetu hiyo hapo ambayo unaitizama na kuweza kusema chochote kile ambacho wewe unahisi kabisa hujaelewa ama una kitu ambacho kinakusumbua sana, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani vistaha ambayo lugha haitaweza kumbughudhi mtu yoyote yule. Lakini pia hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka katika media yako hii hapa pendwa.